Tupo na ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Sultani Azizi ambaye ni miongoni mwa vijana wenzetu ambao tumekuwa wote katika maeneo ya Kinyamwezi. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu kwa neema zake ameweza kumjalia na kuweza kupata jiko. Nataka tuweze kupiga na story dakika 2 au dakika 3, atuambie anajisikiaje baada ya kuona kwamba leo hii ameweza kupata mwali, ameweza kupata mke rasmi, sasa amekuwa ni mke wake wa ndoa. Furaha yako ikoje baada ya kuona kwamba leo hii Mwenyezi Mungu ameweza kukupa kibali hicho?
Na furaha kubwa sana leo yani. Yaani na furaha kubwa sana katika maisha yangu. Na furaha kubwa sana yani kwa kumpata mwenzangu wa kutengeneza naye maisha.
Lakini pia tumeona vijana wengi sana wamejitokeza Kinyamwezi, boda boda, hata wasiokuwa boda boda. Pengine unahisi labda wewe unaishi na watu kiasi gani?
Mimi bwana, namshukuru Mungu naishi na watu vizuri sana. Wenzangu wanapopata majambo na wakimbilia na nawaitikia na wasapoti. Kwa hiyo hata mimi leo niliponikuta la kwangu, wenzangu nao wamenisikiliza na wamenipokea na wamenisapoti.
Lakini tunajua mara nyingi sana vijana wengi siku kama leo wanaweza kukumwagia maji, wakachukua mandoo maji michafu kamwagiwa. Kitu tumeona kwako wewe haijatokea jambo kama hilo. Je, imekuwaje mzee wangu, uliwapanga kama wazee msije mkanichafua leo? Leo ni siku yangu adhimu au ilikuwaje ndugu yangu?
Mimi sikuwapanga, ila isipokuwa haya majambo yanaendana na tabia. Ukiwa na tabia mwenzio akioa unamwagia maji. Kwa hiyo unayemwagia maji anakunoti. Yaani anajua kabisa kwamba mimi alinimwagia afu anakuja kuoa. Kwa hiyo ina maana ukiwa na tabia ile unapomwagia wenzio matope, likifika jambo la kwako nao wanajiandaa kabisa kama maoili, kama matope, maji machafu, wanakumwagia, ukiwezekana wanakugaragaza kabisa chini. Na furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu yani. Najisikia raha, najisikia amani, kwanza nimefurahi. Maana huyu mtu nilikuwa namsubiri kipindi gani, kipindi kirefu sana katika maisha yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza dua langu moja kwa moja na kuniletea huyu mtu nilikuwa namsubiri miaka mingi sana katika maisha yangu.
Neno moja la faraja la hekima kumwambia shemeji yetu.
Nampenda sana.
Kwa sauti.
Nampenda sana mke wangu.
Bwana, rudia tena.
Nampenda sana mke wangu.
Bwana, kama ulivyosikia ni ndugu yetu Sultani Azizi ameweza kusema kwamba miongoni mwa maneno yake mazito makubwa akasema anampenda sana mke wake. Nataka tuzungumze na shemeji yetu ambaye na pia ni miongoni mwa mtu ambaye kasababisha mpaka leo hii tumeweza kuja katika eneo. Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ongeza kidogo sauti.
Najisikia vizuri.
Hongera, umependeza.
Asante.
Mashallah.
Mashallah.
Unajisikiaje kuona kwamba leo ni halali sasa umekuwa ni mke wa mtu?
Ni furaha, najisikia furaha. Ni kitu cha heri.
Ndio.
Kwa lazima mtu awe na furaha.
Neno gani zuri ambalo unaweza kumwambia mme wako ndugu yetu Sultani Aziz?
Uvumilivu kama tulivyoambiwa kwamba tuwe na uvumilivu.
Kingine licha kwamba ndoa zina changamoto nyingi, kingine kitu gani kizuri ambacho unaweza kumwambia mume wako? Unaogopa watu? Hebu sema kitu kimoja.
Nampenda mume wangu, kwa hiyo yani naomba Mungu tu atujalie tufike mbali.
Kuna kitu nataka nikuombe. Upo tayari? Huku naangalia kamera lakini.
Sawa.
Hebu mpige busu kidogo mmeo. Mpige kidogo busu mmeo. Haya bwana, kama unavyoona bwana, leo hii tulikuwa tuko maeneo ya Kinyamwezi, tulikuja kuja kusherehekea tafrija furaha nzima hii ya ndugu yetu Sultani Azizi ambaye ni miongoni mwa vijana wenzetu ambao leo hii ameweza kujipatia jiko kama unavyoona pembeni yangu, na huyo ndio shemeji. Kabla yeye hajamkumbatia kwa nami kidogo niweze kumkumbatia, lakini tupo Kinyamwezi. Dhumuni letu kubwa ilikuwa kuja kupiga nao story ndugu yetu Sultani Azizi pamoja na mke wake halali wa ndoa, na leo hii japo kuna Waswahili hapo nimesema sasa hau suru naye vipi, watu wamemwaga mchele mbona hajadonoa, lakini ngoja tuone hiyo, huenda mwenyewe kuna masaa yake kadhaa ambayo anaweza kafika ndipo akaenda kwenda kudonoa. Tulikuwepo maeneo ya Pugu Kinyamwezi, tulikuja kushuhudia tafrija ya usherehe ya ndugu yetu Sultani Azizi ambaye yeye ni kijana mwenzetu ambaye tumekuwa naye tumecheza naye katika maeneo haya ya Pugu Kinyamwezi. Shukrani sana kwa muda wako, shukrani sana kwa wasaa wako. Bye bye.